Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hakika Bwana Yesu azidi kukubariki sana kwa kujitoa kwako, kwa sadaka zako, kwa zaka zako, ndizo zinafanikisha ujenzi huu. Hata hatua hii tuliofikia ni sadaka zako unazozitoa kwa moyo wa ukarimu, na zaka zako unazozitoa ndizo zimefanikisha ujenzi huu kuendelea hata kufikia mahali hapa. Bwana Yesu anazidi kufadhili ujenzi huu. Hatujakopa mahali popote na wala hatuna deni mahali popote juu ya ujenzi huu, bali ni sadaka zako na zaka zako unazozitoa. Hivyo Bwana Yesu azidi kukutia nguvu, uzidi kujitoa, kwa kuwa unapojitoa unajiwekea hazina yako mbinguni, sawa sawa na kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20 imeandikwa, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawaibi, hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na utakapokuwapo na moyo wako. Unaweka hazina yako mbinguni kwa kusadaka zako unazozitoa, na hakika moyo wako utakuwa mbinguni. Bwana Yesu ukimheshimu, naye atakuheshimu, atakubariki, atakujaza, hatakupungukia kwa sehemu yoyote, na atafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Zidi kujitoa kwa ajili ya kazi hii. Kama ambavyo unaona pia neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6 imeandikwa, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hivyo wewe unayejitoa kwa ukarimu, unayejitoa kwa kazi hii, utavuna kwa ukarimu, maana neno la Bwana ni amina na kweli. Ninakushirikisha, tuna uhitaji kokoto tayari tumemaliza, kokoto zimeisha, kokoto zimeisha. Tuna uhitaji wa kokoto kumalizia, tunahitaji tupate kokoto lori zile ndogo 4, na kilori kimoja ni 240,000, mara 4 inakuwa 960,000. Kama unavyoona kokoto zote zimetuishia. Hivyo ninakushirikisha kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kupata kokoto. Nondo, tuna uhitaji wa nondo, lakini tunamshukuru Mungu, nondo tayari fedha imeshapatikana ya nondo kukamilisha. Hivyo tuna uhitaji wa kokoto, tuna uhitaji wa simenti na tuna uhitaji wa tofali 2000 kwa ajili ya kuzungusha sasa huko juu. Tukishamaliza kumwaga zege, kuna tofali sehemu zitaanza kuzunguka. Hivyo Bwana Yesu azidi kukubariki, uzidi kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Neema ya Bwana Yesu izidi kuwa pamoja na wewe. Hakika utavuna kwa wakati wake, kwa maana Bwana Yesu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Hakika tunampenda kwa matendo, nami nimeona. Bwana Yesu azidi kukubariki sana. Amen.